Shughuli ya upigaji kura iliyofunguliwa saa 12 kamili asubuhi imetimia sasa kwa kufungwa majira ya saa 10 jioni. Na hapa nilipo nipo katika moja kati ya kituo ambacho kilitumika kwa ajili ya kupiga kura kwa nafasi ya udiwani wa bunge na ngazi ya urais katika halmashauri ya wilaya ya Ilala, jimbo la Segerea. Kituo hiki ni katika shule ya Mtambani kama inavyojieleza. Kuna baadhi ya wananchi ambao nimewashuhudia wenyewe wako nje ya kituo, lakini kuna ule utaratibu ambao pia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilieleza kwamba walau watu wakae mita 200 au wakishapiga kura waondoke katika maeneo haya. Lakini nimetoka hapa nje, wakati naingia kuna baadhi ya watu wachache ambao nimewashuhudia. Acha pia nikuonyeshe, labda naweza nikazungumza nao mawili matatu, ni kitu gani ambacho kimewafanya waendelee kusalia hapa. Habari ya saizi?
Salama, habari za leo?
Kwema, unaitwa nani?
Mi naitwa Amina Abdalla Saidi.
Hongera kwa kupiga kura mapema tu.
Asante.
Na naona hapa una kadi yako ya mpiga kura tayari, kidole chenyewe kinapendeza na wino wake safi kabisa. Lakini kwa nini uko hapa? Ushapiga kura, vituo imefungwa, kwa nini uko hapa? Unatakiwa pengine ukae mbali na kituo chenyewe.
Hapana, tunaondoka sasa hivi, kuna wenzetu tu wanasubiri.
Lakini kituo kishafungwa.
Ndio.
Na kwa nini mwasubirie eneo hili sasa?
Hapana, wamesema tuwasubirie.
Wako wapi sasa?
Wanakuja.
Lakini hamuoni kama mnavunja taratibu, kwa sababu hamtakiwi kukaa eneo hili na nyinyi mnajua.
Sisi kwa mfano kama mimi ni kiongozi wa chama ambaye ni katibu wa chama cha wananchi CUF kata hii ya Tabata. Kwa hiyo kuna mawakala tunasambazia vyakula sasa hizi tunasubiri wanaleta vyakula ili tuwape mawakala.
Lakini kwa nini mkae eneo la karibu hivi? Kwa nini hamjakaa eneo la mbali?
Na hata wenyewe wahusika mapolisi walikuwa wametuona, mambo basi tulieni, kama mnasubiri kwa hudumia mawakala basi kaeni.
Kwa mmeruhusiwa hapa.
Tumeruhusiwa. Ndio maana wametuona sisi wao.
Lakini sheria unajua inasemaje?
Sheria inasema hivyo kwamba kupiga kura, ukishapiga kura utoke visi mita 100. Lakini hakuna vurugu ambayo kama kuna vurugu ndio unaweza kutoka mita hiyo 100. Lakini vurugu hakuna, watu wamepiga kura wametulia, watu wameendelea na shughuli zao kama za kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Salumu Juma Livele.
Asante sana. Haya, wewe unaendelea kufanya na biashara yako, una wasiwasi wowote? Unaweza ukaja hata kwa upande huu, kuna watu wengine wakuwa wameendelea kusalia katika eneo hili. Mambo vipi?
Asafi.
Kwema?
Kwema.
Shughuli ya upigaji kura ishafungwa sasa. Wewe hapa kituo hiki hapa na huko pembeni.
Mimi ni kiongozi wa chama.
Kiongozi wa chama?
Ndio.
Kwani kuna mawakala wanaowakilisha? Kwani mko nje hapa?
Hapana, kuna mawakala lakini sisi lazima tukae mita 100 kuangalia kinachoendelea kwa sababu ni haki yetu ya kimsingi, na tumekuja kwa ajili ya kuangalia mawakala wetu kwamba wanaendelea vipi kwenye vituo, kama watafanywa fujo, kama itakuwa vipi, ili tuweze
Lakini mita 100 wewe unaziona umeshazitimiza hapa ulipo?
Zitimiza, hata ukiangalia uwanja wenyewe.
Lakini kuna kituo huku na kule kuna kituo. Sasa unapima vipi?
Tuko nyuma ya kituo.
Hiki hapa.
Hiki kituo ukiangalia hapa hakuna movement ya aina yote. Tumekaa kama tunafanya mazoezi.
Haya bwana, mimi niwatakie kila laheri. Ni baadhi ya wananchi. Kumbuka kwamba katika eneo hili la Tabata shule kuna shule mbili ambazo zote zimetumika kwa ajili ya kupigia kura hii leo, ambapo kuna shule ya Mtambani huku, lakini kuna shule nyingine kwa upande wa pili, ambapo ukiangalia kwa mbali utaona pia shughuli ya uhesabuji kura inaendelea kama kawaida. Ukiangalia kuna baadhi ya walioruhusiwa kuwa ndani ya vituo wanaendelea, kama picha yangu itakuwa inapata vizuri, lakini kuna wengine ambao wamekaa kwa nje pale na shughuli zote zinaendelea. Tutaendelea kupitisha katika vituo mbalimbali ambavyo shughuli hii imekamilika kwa hapa Dar es Salaam, kwa eneo hili hapa la halmashauri ya manispaa ya Ilala katika jimbo la Segerea. Tutaendelea kuangazia pia maeneo mengine mengi tu ambayo pia shughuli ya upigaji kura imefanyika mapema na sasa shughuli yenyewe imefungwa saa 10 jioni.